Niko na patience sana sasa hivi. Mi nataka tu kuelewa, unaona the same way kila mtu ako in the dark, hajui ni nini na happen, that is the same way I'm in the dark. Like mtu mmeachana akiwa sawa, amjakosana, ametoka ameenda vizuri, akuja saa 7 ya usiku apike atoke. Akishatoka anatafutwa hashiki simu. Nimemtext mpaka WhatsApp nikimtafuta hashiki simu. The next thing akipatikana, sisi tumekuwa worried the whole day. Mi nimekuwa hosi huko, nimekuwa worried the whole day, guys.
Ama ni stress imekufanya umeenda hosi.
Eh? Lakini anapatikana, eh?
Ni depression imekufanya umeenda hosi.
Hapana. Sa ile yenye anapatikana, the best thing he can say, mimi nimemstress jana.
Ernest John. Umenyonga stress.
Nimemstress jana, nilimbreak na ndio maana alienda na anataka tu break up, tuachane.
Lakini hii ndoa yenyu one month na nisha solve cases za 10 years. Ni kama mumeoana for 10 years. One month cases za watu wenye wameoana for 10 years. Mara tumekula managu, mara tumekula Indomie. Hey. Sasa anajua kwa hapa na ananisikia na mimi pia ashiki simu yangu. Sasa tunatengeneza divorce party, hata kama yuko kama ako, mwachane, kila mtu aende kwake, si ndio?
Mm.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alibeba sweta na alienda na pikipiki.
Afroshop, are you here? Kama uko hapa, hebu ni text WhatsApp nitumie Mosiria namba gani? Guys, napigia Mkamba. Mkamba amekuwa live mchana. Akasemaje? I think Mkamba just becoming a drama queen. Hiyo nini? Anataka divorce. Na bado niko na list ya vitu zetu, wakiachana tu hivi. Nani anataka nyumba? Nyumba ishalipa 2 months in advance.
Yaani askofu akiachana vitu zinarudi zote, kila mtu atoke
Vitu zetu zinabaki hapo hapo, tunatafuta mtu mwingine anaingia kwa hiyo nyumba.
Next couple.
Next. Si ni hivyo wangwana? Ama namna gani? Na nyumba imelipa 2 months. July ndio napatana na rent tena. No, August. Vitu zetu zinabaki tu hapo hapo. Up Chichi. Chichi yuko hapa guys. Sasa ni wapi nimtoe wapi jameni?
Happy belated birthday.
Acha kuniongelesha.
Niache kuongelea Yesu, ulikuwa na birthday watu waliona. Mimi hata najua birthday yangu ni lini.
Wacha kuniongelea. Birthday yangu ishapita ndio.
Hi Ali. Hi Pretty Woman. Pretty Woman, I love you. Your spirit is so good. Hi Santa. Hi V8.
Up Chichi.
Hi Okaro.
Chicha yuko hapa guys.
Pretty Woman always gives me this spirit of
Chicha nakuita. Ako wapi? Mwambieni aniko host anitumie.
Hi Okaro, siku hizi nimechange. How are you doing, my sister? Long time.
Ah, sivyo. Yani natakanga tu nikuje ni hang out na wewe tukae tu. Yani you just have very good spirit.
No, no.
You have a very good spirit.
Thank you. Thank you. I thank you.
Auka, nataka kukuletea kesi yangu na Ukari. Utu nini? I've been on the internet since 2018 as Okaro. Since Okari came, Okari akilamba kitu, wanasema Okara amelamba, Okwara amelamba. Si mimi. Anytime she has a mess, my name, people confuse us. So I'm the one who's had the name since 2018. Why can't she use Deros Okari? So people can differentiate us.
Jiite hiyo Deros.
Anyway, guys, ebu nataka nichukue request ya Chichi ni mpose nisikie shida iko wapi. I request to drop you guys for one minute then nitarudi. Sawa, Pretty Woman.
Okay.
Okay, bro, no worries.
Well, hey Raf Muli, mambo vipi ndugu yangu?
Okay, Tunus, to Durus.
Durus. Ate ukamari Chichi. Amwambieni anitumie sasa. Au una glow na kunywanga tu maji. Na sinanga stress, sinanga pressure. Amelewa? Really? Wewe Malia. Dr. Nana, ulifika? Niko poa.
Kwa ameenda kufanya nini Utawala usiku?
Our wife. Hi Vanilla, how are you? Good to see you. Mambo?
Niko poa Auka.
Wananiambia ati umelewa. Ni ukweli?
Hapana, hata sijakunywa, niliachananga na pombe Auka.
Oh.
Niliachananga na pombe, sijalewa, niko very sober. Ni venye nimetoka hosi alafu dawa nimedungwa iko very strong. Nimeambiwa nikishakula nikunywe dawa ni relax tu.
Umekunywa dawa?
E, na nimedungwa pia shindano.
Mzee hujamuona?
Ah, nimefika nikapata hayuko kwa nyumba.
Nyama amekula?
Hajakula.
AMJ, mambo vipi ndugu yangu? President ya House Managers Association of Nairobi, huh? Of Kenya. Hajakula?
Hapana, hajakula.
Watu wamesema ati ulimkasirisha sijui nini. What did you do? Hi Miss Van, how are you?
Hakuna kitu mi nimefanya Auka. Hakuna kitu yenye nimefanyia Mkamba. Hata mi nashangaa akisema nimemkasirisha cause hakuna kitu nimemfanyia, hatujabishana, hatujakuwa na issue yoyote. Ametoka kwanza hata mi ndo nafaa kuwa nimekasirika saa hii Auka. Ametoka saa 7 mchana, amesema anaenda kuleta lunch na dawa. Ameacha nikiumwa. Amesema ananiendea dawa. Ameacha ninasikia vibaya kabisa. Ametoka ameendea dawa. Anarudi saa 7 usiku hata kama ni wewe. Si mimi ndo nafaa kukasirika, si yeye. Na si kazi alikuwa. Kuna kazi yenye inatokangwa saa 7 usiku.
So hiyo time alirudi live alisema alikuwa wapi? Like alilala wapi?
Amesema eti alitafuta nyumba alale, eti akikaa kwa hii nyumba hana amani. Mtu mwenye akitoka hapa tumeachana vizuri, nikamsindikiza mpaka pale kwa gate, tukaagana vizuri. Anakosa amani. Amani hiyo amani anataka ni aina gani? Akitoka hapa nimempeleka mpaka kwa gate, nikaacha mimi nikamfungulia gate. Nikaacha ametoka ameenda vizuri hiyo mchana. Kwani anataka nifanye nini?
Najua ako hapa na kusikia na ananisikia. Mkamba, unipigie simu eh? Tupange siku ya divorce. Kama mume nini, kila mtu aende zake.
Yeah, kama ni hivyo anataka basi ni sawa, kila mtu aende zake, at least to move forward. Isikuwe kila siku tu ni stori za sijui tumefanya nini, sijui tunaachana, sijui tumefanya nini. I mean, mimi nilikuwa I was looking forward to us growing. Unajua, tutoke hapa kwenye tuko at least to grow, tuone tunatoka mahali tukielekea mahali. But at this point na feel ni kama yeye tena ako na intentions zingine.
Yeah, I'm very sure kwa hapa ananisikia.
Anasema na mstress. Nina mstress aje? Kama tulitoka Coast, tukiwa Coast tulikuwa tuko sawa. Tulitoka Coast tukakuja, hiyo siku tumekuja kama tumelala. Si ni juzi ndo tulikuja. Tumekuja kama tumelala. Tumeamkia asubuhi hatujabishana. Ameamka, ametoka, ameniambia naendea dawa akuje na lunch, akurudi mpaka saa 7 usiku. Hata kama ni wewe mtu kama huyo surely.
Baba Viki.
Hey, Auka, nimekutafuta mchana, hope umeshinda poa, lakini juu ya matime na masiku. Mimi hii story nililetewa mchana na mtu mwingine akasema Mkamba alikuwa live jana na akapotea hivyo. So mimi nikatafuta Chichi, nikampigia simu, nyuma ya tent kwanza. Nikamwambia nieleze kama ni mboka wako nayo ama ni kitu iko serious. Akaniambia sio mboka, iko serious, hajui Mkamba ako wapi. So nikamuuliza uko ready nitafute Mkamba na njia zangu? Akaniambia niko ready umtafute kwa sababu mimi niko worried sijui ako wapi. So nikamuuliza are you sure nimtafute juu nitamtrack nijue mahali yako? Akaniambia eh. So at the same time kuna demu alikuwa kwa live ya Kawira anaitwa Anita, alikuwa anadai ya kwamba Mkamba ako kwake. So that time mimi nikatafuta DCI wa headquarter, jamaa rafiki yangu huwa anafanya tracking. Nikampigia simu akaniambia tracking ni 4000. Mimi nikamtumia juu nilikuwa worried, unajua jamani wetu na hatujui ameenda wapi. So mimi sikuwa najua nitafanya namna gani. I was really worried mahali huyo jamaa yuko. So mimi nikamtrack, akatrackiwa DCI akaniambia jamaa ako Utawala. Like last minute kuzima simu, alizima simu saa 11 na alikuwa Utawala. So after that less than 10 minutes,
Nilikwambia ilikuwa saa 11 akizima simu.
Less than 10 minutes Mkamba akafungua simu na akakuja live, nikamwona kwa kichaka, akaniuliza, nikamuuliza Mkamba, kwa kichaka unafanya nini? Akasema alitafuta mahali pa kulala na akalala. So sasa story ikaishi hapo, mimi nikajua tu ako safe. Mimi nilitaka kujua mahali yako ako safe, lakini Auka, itabidi uchukue muda wako uongee na hao watu nyuma ya tent, cause kila mtu kuna point ako nayo, uwasikize. Akil, Akil.
Hebu angalia hapo Auka hiyo nini screenshot.
Nimeona.
Hiyo ni usiku saa 9 na 33 nikimtafuta, nikimpigia simu zangu hashiki. Ako on hashiki simu, nikamtext WhatsApp. Mpaka saa hizi hizo message hata hajazireply.
Hey Miss Joy, how are you? Baba Viki, hebu track saizi yako wapi?
Sasa hii maybe sasa nijaribu kujaribu tena ni mpaka nipigie huyu jamaa tuangalie mahali yako saa hii.
Yeah, Hebu track hiyo namba, hiyo namba uone ako wapi saa hizi.
Ako mteja.
Juu Chichi amesema alirudi home tena akatoka.
Nitafute sasa mahali yako. Haya.
Chichi, una stressingi Mkamba?
Sasa aje? Aje, mi sielewi hata kama ni stress anasema ako nayo. Sielewi.
Na umemkalisha chini muongee, umuulize baby what is going on? Hello?
Sasa sijaongea na yeye.
Yes, sir. Itieko. Itieko. Apenji ni tieko.
Sweta ndo ile pale amehang pale. Watu wanaulizia sweta tena waflipie muone. Ndo ile sweta amehang pale. Hiyo sweta yenye alikuja nayo sijui alitoa wapi. Ndo hiyo amehang hapo, ameacha hapo.
Mkamba anataka bembelezwe.
Sasa yeye ananikosea alafu mi nishinde nikimbembeleza surely auka. Sasa saizi si amenikosea, amelala nje. Ameenda amelala nje. Na ndio asiulizwe kwa nini amelala nje, ana divert story, anakuja na mimi nataka tuachane sijui nini. Juu anajua kila mtu atamuuliza alikuwa
Unanika guys, hiyo ngoma inaendanga aje?
Haki ya
Unaniumiza inaendanga aje? Unakata simu ii, usikate ma hey hey hello ma. Hiyo ngoma inaimbanga hivyo. We dada, unaniumiza.
Eh,
Unambembeleza. Lakini acha Baba Vikia tuturekee tuone ako wapi saizi kama amerudi Utawala.
Utawala ni kwa nani?
Unaniumiza sana, ninateseka ndani ya moyo.
Alikuwa anafanya Utawala.
Umesikia? Hizo ndio ngoma nataka unasikia saa hizi. Dr. Jose Chameleone. Unaniumiza sana, na, nimeteseka. Asante go.
Anita kwake ni Utawala.
Eh? Ati kwani hao watu wanakudanganya ukasirikia.
Saizi hata si niko na patience sana, niko na patience sana saizi. Mi nataka tu kuelewa, unaona the same way kila mtu ako in the dark, hajui ni nini na happen, that is the same way I'm in the dark. Like mtu mmeachana akiwa sawa, hamjakosana, ametoka ameenda vizuri, akuja saa 7 ya usiku apike atoke. Akishatoka anatafutwa hashiki simu. Nimemtext mpaka WhatsApp nikimtafuta hashiki simu. The next thing akipatikana, sisi tumekuwa worried the whole day. Mi nimekuwa hosi huko, nimekuwa worried the whole day guys.
Ama ni stress imekufanya umeenda hosi.
Eh? Lakini anapatikana eh?
Ni depression imekufanya umeenda hosi.
Hapana. Sa ile yenye anapatikana, the best thing he can say, mimi nimemstress jana.
Ernest John, umenyonga stress.
Nimemstress jana nilim na ndio maana alienda na anataka tu break up, tuachane.
Lakini hii ndoa yenyu one month na nisha solve cases za 10 years. Ni kama mumeoana for 10 years. One month cases za watu wenye wameoana for 10 years. Mara tumekula managu, mara tumekula Indomie. Hey. Sasa anajua ako hapa na ananisikia na mimi pia ashiki simu yangu. Sasa tutatengeneza divorce party, hata kama yuko kama ako, muachane, kila mtu aende kwake, si ndio? Juu hata mimi nimechoka by the way.
Hatuwezi kuwa tuna solve issues kila wakati. Alafu same thing.
Mimi si marriage counselor. Lakini comment sasa nyinyi mnaishi na Chichi hadi Chichi apike aushi nyumba. Nyinyi mnaishi kwa hii nyumba au pikangi?
Hii nyumba nani Mkamba akiingia mliona ikikaa aje? Nilitoka hapa nikiwa nimeosha hadi nyumba. Nimepanga nyumba ilikuwa inakaa vizuri. Mkamba akikuja hapa nyumba ilikuwa inakaa aje? Na ninapanga hivyo nikiwa mgonjwa, ninaosha nyumba na kila kitu nikiwa mgonjwa.
Ati Mkamba amesema utoe family planning. Eh. Uko na family planning?
Auka, huyo jamaa simpati sahi na simu, but what I can tell you is utajaribu kuongea na hao watu tu nyuma ya chendi wasikize wote, kwa sababu kuna kitu siwezi nikaongea hapa live.
Baba Baba Vicky, Baba Vicky, ni text.
Ya, hey,
Uko na namba yangu?
Eh, niko na namba yako. Nitakutext. Kuna ka story Mkamba alijaribu kunielezea, so kuna vitu zingine hatuwezi tukaongea huku live, so itabidi tutatafuta nyuma ya teni tuongee nao watu tukiwa tu watatu, tukiwa wanne, tuongee, tujaribu kutengeneza mambo tu, usikize both side. Because unajua Mkamba na yeye ukimsikia akisema, unajua hata kama alitoka kwa nyumba, hawa ni watu wawili walikuwa kwa nyumba wakiwa wawili, hatuwezi tukajua what made him to go that time. Hata kama alienda kwa mahali alienda, haujui kwa nini alitoka hiyo time, cause kama si ni yeye alipika, Mkamba mwenyewe ndo alipika chakula na hakula. So unajua hatujui hiyo time what happened ndio Mkamba aende. Why?
Haya, wewe utaniambia chenye Mkamba alikuwa. Juu mimi nimempigia sijampata. So
Sawa, nitampigia. Asante.
I really don't want to guys, inaitwanga aje? Hadi kizungu nimesahau sasa.
Eh, lazima usikize side zote ndo ujue tu, tujue what is happening. Thank you so much, Auka, for your support.
Anyway, we actually nipigie saa hizi tu then Tamiu tuniambie what happened.
Sawa sawa. Okay.
Yeah, yes, I don't want to rush into conclusion who is bad, who is wrong. But honestly speaking, me, Queen Mom, and we've been on these guys for like over one hour. All tukiongelesha tu. But I really, ikifika huko hata mimi na niliwaambia mimi si marriage counselor. Kama wanataka kuachana, wanaachana tu, kila mtu aenda kwake. Chichi atafute mwanaume anampenda, Mkamba atafute mwanamke anampenda, si ndio Chichi? Na maisha inasonga.
Yeah.
Ama kama unarudi Oman, unarudi tu Oman, kazi iendelee. Unampatianga lakini
Kumpea nini?
Ah, si unajua labda umeweka Mkamba na njaa, unampeanga.
Hata imagine hata hiyo jana asubuhi ndo atoke, tulikuwa morning glory ingine ngori sana hapa kabla aende.
Ai! Hi Cheryl, Cheryl, ebu hi Airbus. So kumpea unampeanga.
Kumpea nampeanga hadi yeye mwenyewe sasa anakataa.
Yaani sasa unampea hadi achoke sasa umesema chukua yote.
Nampeanga hadi yeye mwenyewe anakataa. Kwa sasa Anasikia saa nampea mpaka anatosheka, mpaka saa anakataa.
Hapo sasa. Ama unaua Mkamba na ngono jameni, Mkamba akilala hivi ngono, irudi hivi ngono.
Labda sasa labda iwe ni
Mkamba akigeuka hivi ngono kaki? Jameni, umekuwa Nyakwa Jeneko. Nyakwa Jeneko anasema aliweka huyo mzee na ngono hadi akakimbia. Katoka mbio. Hey, hey.
We, wengine ni ngumu.
Mtu amenitext hapa atema Mkamba ni night runner. You guys. Atema Mkamba ni night runner. Guys, follow the host, follow the host. Acha nipige one more time before niende. Mkamba, najua uko hapa na unanisikia vizuri. Ongea na mke wako jameni. Unapatia Chichi stress.
Unajua hata kama ana feel kama hatuwezi move forward from now henceforth, it's better off akikuja tuongee hapa, tusikizane, alafu sasa ndo tujue venye tuna move forward sisi wote. Like hata kama atasema tuachane, it's well and good. At least mtu utakuwa na idea, unajua, na aseme ni nini inamsumbua, 'cause hadi mimi mwenye naishi na yeye kama ako na issue sijui. Hata mimi mwenye naishi naye kama ako na issue sijui. Hata nimeshtuka, hata karibu nianguke huko kwa hospitali. Hata ni vizuri kuna fan mwenye alikuwa amenipigia simu akaniambia juu ya vitu zina happen, alinipigia akaniuliza uko wapi nikuje nikuone. Nikamwambia niko hospitali. Huyo msichana ndo amekuja akanishikilia mpaka kwa hospitali, mpaka amenileta mpaka hapa kwa nyumba na akaenda. Nimesikia amefungua live anaanza kusema tuachane, tuachane. Mtu mwenye nimekuwa worried nikishangaa ako wapi. From nowhere anasikia tuachane, tuachane, hata nimeshangaa ni nini inaendelea.
Ni mbaya.
Bana. Yeah guys, kama ana feel ni kama hizi ishi na mimi tena ni sawa. Si watu wanaongeanga, si tutakuja tu hapa tuongee, tu finalize kila kitu mbele ya kila mtu, alafu tujue venye kila mtu anaenda zake.
Lakini watu ni wambea. Guys, mimi ukinitumia message nasoma tu. Mtu amesema hapa Chichi ni toxic, hapa ni kwa kamera. Si ashamgonga Mkamba hadi na kiss behind the camera. Mkamba atueleze. You guys, nyinyi mko na umbea. Aya, mwingine akani text. Haya uka Mkamba naye anapenda Anita kwa kweli. Ha?
Mimi sasa ninaanza aje kugonga Mkamba? Unajua Mkamba ameenda nini? NYS. Anaweza nikanyaga, msimuone hivyo.
Ameenda NYS.
Eh, ameenda NYS akitaka kunikanyaga si atanikanyaga kwa hii nyumba. Nyinyi mnaona kama mimi niko na nguvu ya kupigana na Mkamba? Why? Nyi semeni tu nimempiga na Mkamba akiamua kunipiga hapa ataniua.
Yake.
Unakuanga rafiki ya Mkamba wewe?
Eh. Mkamba for a while amekuwa akiniambia about vile Chichi anamtesa kwa nyumba.
Chichi anamtesa kwa nyumba.
Eh, yesterday Mkamba alinipigia simu saa 5.
Yesterday saa 5.
Eh, acha nizime simu.
Akakupigia saa 5 ya usiku WhatsApp.
Eh.
Alikuwa anapika Chichi kama amelala.
Mkamba alikuwa anapika Chichi akilala.
Eh.
Tuendelee.
Okay, nikamuuliza na mbona leo unapika, Chichi ako wapi? Akaniambia nyamaza. Nikafanya kumute video call, ilikuwa video call.
Mlikuwa kwa video call na yeye?
Hello.
Guys, huu msichana ni muongo. Mkamba alikuwa anapika saa ngapi? Si ilikuwa saa 7 usiku ndo Mkamba alikuwa anapika hapa kwa nyumba.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.